Usaliti katika mapenzi ni tatizo kubwa sana kwenye mahusiano, pale ambapo unagundua ama unakuja kujua mwenza wako hayupo sawa, hayupo tena pamoja na wewe, ama anakuchiti ama anakusaliti kwa namna moja ama nyingine. Bwana, ni kitu ambacho kinaumiza na ni kitu ambacho kiukweli kukiavoid kwa sasa hivi ni ngumu sana kwenye maisha yetu haya ya kila siku hapa duniani. Bwana, kama ni mara ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, utakutana na mizigo yetu kutoka hapa Africa TV. Bwana, hiyo ndo tiketi ambayo mimi pekee nakupa, ambayo itakufanya wewe kutuona live kabisa, kutufanya wewe kuwa shabiki wetu namba moja, kukufanya wewe uwe unapata update mbalimbali kutoka hapa Africa TV. Bwana, kitu ambacho kiukweli kinachoendelea katika familia ya Next Level Music, hapa nikimzungumzia CEO wa hii record label ama na mleta kwenu sio mwingine ni Rayvanny. Bwana Vanny Boy aka Vanny Boy aka Mnyakyusa, ambaye kwa mara ya kwanza ameiwakilisha taifa, amewakilisha bara la Afrika baada ya kwenda kuperform katika jukwaa kubwa kabisa, jukwaa la tuzo za MTV EMA, jukwaa la tuzo ambazo kiukweli watu wengi sana walikuwa wanatamani kuona kile ambacho Rayvanny ambacho anacho katika jukwaa. Bwana, kwa upande mwingine wa Rayvanny, hususan kwenye mahusiano yake, tunakumbuka Rayvanny kwa hivi sasa yupo na Paula Kajala, mtoto wa Kajala yule, na wengi tunajua sasa hivi Paula yupo katika nchi ya Uturuki kule ambapo ameenda kupata mafunzo yake ya kidaktari, kule ambapo ameenda kutimiza malengo yake ama ameenda kutimiza ndoto zake za ambazo alikuwa anaziwaza kwa muda mrefu sana, kuzielezea ama kuzifanyia kazi. Bwana, tumeona Rayvanny kwa hivi sasa bado yupo katika nchi ya Uingereza kule ambapo alienda kupiga show yake kubwa sana ya kibabe, show yake kubwa sana ambayo kila mmoja Mtanzania alifurahishwa na kile ambacho alikifanya na ni historia ameiweka. Kiukweli tunampongeza sana Rayvanny kwa kile anachokifanya. Bwana, tunaona mahusiano yake pamoja yeye na Paula Kajala, watu wengi sana walikuwa wanatamani kujua what happened, nini kinaendelea kwa sasa hivi. Hawa watu wapo long distance, yani kimaanisha mmoja yupo katika nchi ya Tanzania, ni hapa namzungumzia CEO wa Next Level Music, namzungumzia Rayvanny yupo katika nchi ya Tanzania, na tunamuona baby mama wake Paula Kajala yupo katika nchi ya Uturuki kule ambapo ameenda kusoma, kule ambapo ameenda kupata mafunzo yake ya kiudaktari. Lakini nikurudishe nyuma kidogo kabla ya Rayvanny kutajwa katika hizi tuzo za MTV EMA kwenda kuperform pamoja na Maluma kutokea katika nchi ya Colombia. Jamaa huyu tuliona alimchagua Rayvanny na kwenda kuperform naye. Bwana, ikumbukwe tu kabla ya show tuliona kuna vimbwanga ambavyo vilitokea, vilionyesha kwamba Rayvanny hayupo sawa tena na Paula Kajala. Hii ni baada ya Rayvanny kutumia Insta story yake kumposti aliyekuwa baby mama wake wa zamani. Hapa namzungumzia mzazi mwenzake Mama Jaidan, kwa majina maarufu anaitwa Fahyvanny. Wengi tunamjua ni mwanamitindo huyu, mwanadada ambaye kiukweli anafanya vizuri sana kwenye swala zima la mitindo. Wengi tunamjua na alifanikiwa kuchukua tuzo zile ambazo zilikuwa zinang'ang'aniwa katika nchi ya Nigeria zilizokuwa zinafanyika kule, na tuliona Rayvanny alifanya kitu ambacho kiukweli mashabiki wa Paula waliumia kwa namna moja ama nyingine baada ya kumposti Rayvanny kwenye Insta story yake, kumposti kwa dakika kadhaa kama dakika 2 hivi, afu akafuta design kama watu hawajaona. Kumbe watu sasa hivi bana, mitandao hii, ogopa sana mtandao, ogopa sana kitu kinachoitwa teknolojia. Bwana, teknolojia ni hatari sana. Tuwe tunajifunza kuongea mambo ambayo, ama tuwe tunajifunza kuwa na ukomo wa maneno ama kuwa na ukomo wa kuposti posti vitu hivi. Vitu hivi bana vinaishi na memory inakuwa na watu wanahifadhi. At the end of the day ukifanya kitu ambavyo ndivyo sivyo, watu watakukumbusha hivi kama mimi hapa ninavyokukumbusha Rayvanny kile alichokifanya kukionyesha kwenye Insta story yake. Tuliona kulikuwa na mtazamo tofauti kwa watu kadhaa. Hata mimi hapa pia sikupendezwa na kile kitu alichokifanya Rayvanny. Kumbukwe tu mtoto wa watu Paula Kajala hajamaliza hata miezi 6 kuingia kwenye penzi la Rayvanny.
Mambo yameshaanza kuwa hivyo, vitu vimeshaanza kuwa havieleweki eleweki, na sijui ni kwa nini Rayvanny ameamua kufanya hivi vitu, ameamua kuonyesha hivi vitu. Bwana, ni kitu ambacho ni tofauti sana, ni kitu ambacho kiukweli sio kitu kizuri, wala sio kitu ambacho watu wengi sana walifurahishwa kile ambacho alichokifanya. Na tuliona upande wa pili Paula na yeye alikuja na mtazamo wake chanya na mtazamo wake tofauti pale ambapo ameamua leo hii rasmi kutuonyesha mpenzi wake mpya wa Uturuki kule ambapo anasoma. Bana, ni pigo kubwa sana kwa Rayvanny na ni pigo kubwa sana kwa mashabiki wa kapo ya Rayvanny pamoja na Paula. Kiukweli watu wengi wamethikitishwa na kile walichokifanya. Bwana, kuna msemo usemao bwana, wewe ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Bwana, Rayvanny ameamua kumwaga mboga na sasa hivi Paula ameamua kumwaga ugali rasmi kabisa. Tumeona sasa bado kumekuwa na vita kubwa, tutegemee chochote kitachotokea, tutegemee kuona Rayvanny naye atajibu nini kwa namna moja ama nyingine. Mimi nahisi kwa asilimia kama sio 90 basi ni 100% Rayvanny kwa hivi sasa wamesharudiana na Fahyvanny wamesharudiana. Unajua ni kwa nini? Hii ni kutokana na kwamba wana mtoto mdogo ambaye alihitaji zaidi muda wao hawa wazazi kuliko muda wa kitu chochote kile. Walihitaji zaidi muda wa kulelewa, muda wa kulea mtoto wao huyu pamoja kuliko mambo mengine ya kimtandao ambayo yanatokea kila siku ambayo kiukweli yanasikitisha sana. Tumeona hii inaweza ikaonyesha kwamba moja kwa moja, yani nikimaanisha Paula na Rayvanny hawapo tena pamoja. Hii ni baada ya leo kuamua kuonyesha picha ya mpenzi wake mpya, kuamua kuonyesha kile ambacho yeye mwenyewe alikitamani kukionyesha kwa muda mrefu. Hii naona ameamua kulipiza kutokana na kwamba Rayvanny aliamua kuposti Insta story yake kumuonyesha kwamba anamkumbuka sana bibi mama wake wa zamani, yani hapa nikimzungumzia Fahyvanny mzazi mwenzake Mama Jaidan. Tumeona hivyo, lakini Paula naye sio kinyonge wala sio kizembezembe kama vile watu wanavyofikiria kwamba ni mwanafunzi Rayvanny atamfanya jinsi anavyotaka, lakini kiukweli mwanadada huyo bwana ameamua kufanya kitu ambacho ni tofauti kabisa, na tumeona leo rasmi ameamua kuposti mpenzi wake mpya. Sijajua ni mpenzi wake wa aina gani, labda ni Mtanzania ama ni mtu ambaye anatokea nje huko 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 amekutana, maana ameamua kuficha uso wake, hatujaona kama ni mpenzi wake kweli ama ni nini, ama ni kiki tu kwa vile ambavyo wasanii wengi wameamua kufanya hivyo. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yako pendwa ya Africa TV, ni kuombe uchukue time yako kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili uendelee kuwa wa kwanza na ili uendelee kuwa mwana familia yetu kutoka hapa Africa TV. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, big up yourself, thank for your time.